Ni mtu fulani nani, wakamtaja huyu Kaburu. Akamwibia magodoro mawili nini na nini na TV. Na pia ye mwenyewe Kaburu akaenda kutangaza biashara kilabuni jirani hapa hapo. Akasema mi kazi yangu ndo hii. Kwa hiyo anahitaji vitu aje anione. Haya, isifike mimi mwenyewe siku ya Jumatatu nimefiwa. Nikaacha, nimetoka msiba wapi Mji Mwema, nimeenda Subira. Kwa hiyo naenda kwenye msiba. Huku nyuma wanafungua sababu tunakaa jirani, nyumba ya dada alikuwa anaishi yeye huyu na sisi. Kwa hiyo pale alivyoona mimi sipo, ikabidi afanye nini? Wamefungua na wenzake wakachukua magodoro mawili, wakaondoka, wakachagua tu vitenge vyangu vipya, mashuka mengine wanaweka tu special, akachukua akaondoka. Nikaja kupeleleza kuna vitoto hivi juzi kuamkia jana. Nikasema nyinyi, mimi jana nimetoka msibani. Haya, nani alopita mliomsikia hapa ameingia tutoto tudogo tudogo tu, akasema yani hapo Kaburu anauza kule biashara, anasema anauza magodoro na godoro lako bibi. Nikasema basi haina shida. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini Mungu ndo mtenda yote, kwa sababu mimi nilikuwa kilioni, nimerudi jana. Leo nalala kwenye chaga. Basi Mungu atatoa maelezo yake. Hata hivi asubuhi nilikuwa naenda Madimbeni, naambiwa jamani, kuna dogo mmoja anaitwa Kaburu, mnamjua? Ndio tunamjua, ameshikwa huko amechomwa moto. Kaburu juzi nimesikia ameiba, ndo yeye. Leo ngoja nikahakikishe. Kwa hiyo mimi nasisitiza vijana wangu sio mabi.
Mimi mwenyewe juzi nimeibiwa godoro. Nilipo hapa saizi nalala chini. Naona, kwa hiyo nikikuta tukio kama hili hapa, siwezi kuwa na huruma. Wafanye biashara, hata wauze karanga mitaani kuliko kuiba. Anasemaga za mwizi 40.
Zote ukishakuwa mwizi, yani tambua tu ipo siku utakufa. Kwa sababu wananchi watakuwa wanakutafuta siku hadi siku, wewe mwenyewe ujue. Ikishafika 40 ndio hivyo. Na Mwenyezi Mungu unajua ukishakuwa mwizi, Mwenyezi Mungu atakulinda, mwisho wa siku anakuchoka. Ndio kama ilivyomtokea kijana mwenzetu hapa. Yaani hakutaka kutafuta zile kazi ambazo zinampa hela halali. Yeye aliamua kwamba kutumia njia ya shortcut, kumuibia mtu ambaye ametafuta kitu chake kwa jasho, yeye anaenda anaiba. Umeelewa? Sasa mwisho wa siku utaiba, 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 mwisho wa siku unakuja unakamatwa, na ukishakamatwa hatima yake ndio kuuawa. Ndio maana walivyomkamata hawakutaka kwenda polisi kufanyeje? Chukua tu jukumu lao mkononi, wameua basi.
Kaburu tunasikitika kwa kupoteza nguvu kazi kama kijana mwenzetu. Ila ni wito tu kwa vijana wenzangu kwamba tujitume, tufanye kazi za halali, kwa sababu hata huyu bwana tukiwa tukikaa naye tukimshauri ni mtu mmoja ambaye wa kusema kwamba mimi ni wanted.
Naitwa Selemani Hamza Zawamba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Londoni, kata ya Lisaboni. Kaburu, jina lake la kwanza silifahamu vizuri kwa sababu sio mkazi wa mtaa wangu, lakini anafahamika ni Kaburu, kata nzima ya Lisaboni wanamfahamu, na matukio haya sio mara moja, sio mara mbili. Ni mtu wa matukio ya wizi wizi, ujambazi na nini. Na tabia za wizi wizi hizi anazo. Sio mimi nilipata taarifa kwenye saa 2 hivi na kidogo, kutokana na afya yangu haikuwa nzuri, nilikuwa nimepumzika nyumbani, nikapata taarifa hizo. Lakini nilivyojaribu kupeleleza peleleza, ingawa kila mwananchi anataka kuonyesha ushirikiano, inaonekana huyu bwana kuna sehemu alikwenda kuiba, watu wakamkamata, walishamchoka kwa sababu ni mara nyingi haya matukio anafanya, anakipelekwa ndani anatoka. Basi wananchi nadhani wameamua waligaili, wakaamua kuchukua hatua mkononi.
Kuhusiana na matukio ambayo anafanya.
Taarifa rasmi mimi kama mimi sijazipata, isipokuwa nini za kuibiwa hizo ninazo nyingi tu. Nyingi.
Zaidi ya mara ngapi?
Ni mara nyingi sana kwa sababu matukio haya karibu yote yanayofanyika katika mtaa wetu huwa mara nyingi wanasema tu Kaburu ameiba, Kaburu ameiba.
Mliwahi kuchukua nanilii ya sheria yoyote?
Sheria tumesharipoti vituo vya polisi mara nyingi, lakini huwezi kumsuspect mtu bila kidhibiti. Kwa hiyo tulikuwa tunapeleka taarifa kwamba kuna watu wameibiwa. Mara mwisho amekuja kumuibia mzee mmoja wa godoro, yule mzee hali yake ni dhaifu hali, saizi yuko kwenye koma, walimshusha kwenye godoro wakabeba. Ambao wanaweza kuongea nayo alijieleza, asema mimi najua ni Kaburu ndio alionishusha kwenye godoro. Amezaa na binti mmoja ambaye anakaa hapa hapa katika mtaa wetu. Na wito kwa wananchi wenzangu, tusichukue hatua. Kama inajitokeza mtu, tusichukue hatua mkononi ya kufikia kuhatarisha maisha au kumchoma mtu moto. Hilo swala halifai. Waachie vyombo vya sheria vitapembua. Kuchukua hatua mkononi sio vizuri, kwa sababu huwezi ukajua huyo uliyemkamata ni mwizi, aidha ni chuki tu. Kwa hiyo ninawaomba wananchi wenzangu tusichukue hatua mikononi.